Mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV, naitwa Rashidi Lusambo Brino Maresha. Leo niko iPass pro makampani.
Mezoskal.
Naitwa Rashidi Lusambo Brino Mareshar. Leo niko Mezo Escal, ni moja kati ya studio ambazo ziko mpya ila sasa hivi ziko vizuri. Inaitwa Sound of Office na producer ambaye anafanya kazi hapa ambaye anamiliki studio ni Mashi. Nadhani mnamsikiaga ngoma nyingi sana. Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri wa kike kuna Delicia pia. Kuna udogo mwingine ambaye ni aliwahi kufanya na Delicia chipukizi sana hivi bado anaanza anza nani sawa.
Wasanii ni wengi sana.
Huyu nimba naye ndo nani?
Nani? Goni Nzuri.
Hapana, Goringio alikuwa hapa.
Razi, Drama,
Hapana, udogo mwingine. Hapana.
Fire.
Fire. Unaona hata mkumtafuta jina lake mpenzi mtazamaji wako uliko lina minywa minywa, yule akina Fire yule. Basi acha tuende kuongea na Machine pia naye. Tuongee naye mawili matatu kuhusu kazi. Studio zinakuwa nyingi Baraka na wasanii pesa hakuna. Sijui wanamudu vipi hali kama hiyo. Karibu bwana kaka.
Ya, kwa majina naitwa kwanza The Machine King.
Ngoja tukuongezee naye nyingine hapa.
Ya, napatikana kwenye Sound of Easy.
Ongea tu sawa.
Mtu akitaka kufanya kazi nzuri anakuja tu hapa kwenye Sound of Easy, tutafanya naye kazi nzuri.
Yaani hapa ni audio tu, video hakuna.
Ya, hapa video tulinunua kamera, wiki inapita nilikuwa Bujumbura. Tukanunua kamera na video pia ishakuwa hapa kwenye Sound of Easy, ila bado mtu director wa kutengeneza video ndo hatujawa naye, tungali na jichanga changa, tuangalie jinsi tutaleta mtu wa kufanya video hapa vizuri, kwa sababu madirekta wetu wa hapa kila mtu yuko na kazi yake.
Ndio, ndio.
Inatubidi tulete na sisi wetu akuwe hapa ili tu kazi iende tu juu ya kuchenji mziki wa hapa nyumbani Baraka.
Labda nyie maproducer ndo mnaweza mkatuambia ukweli kuhusu wasanii wa hapa nyumbani, wanafeli wapi? Wanafeli kuhusu production zenu zeti zinakuwa mbovu, aidha sometime wasanii nao pia wanachangia kuwezesha maproducer wao nao kufeli pia kupitia kazi zao. Sijui katikati kuna nini hapo kati ya nyie na wasanii, mnaona kitu gani ambacho kinasaidia wasanii kufeli sana kwenye industry hapa Fizi?
Bro, kufeli kwanza naweza nikasema hivi, tukiangalia wakati hatujafika hapa Baraka, wakati wa zamani kulikuwa hit song nyingi sana, na hapo kulikuwa anatumika professional Chidi, alikuwa anatumika, lakini ukiangalia sio kusema kama mimi namponda, ukiangalia kutumika kwake tukiangalia ile miziki ya zamani ile Chidi alikuwa anatumika vizuri, lakini sasa si watu ambao tumekuja hii wakati tunafanya vitu vya kisasa zaidi. Lakini sasa ukiuliza mziki unafelia wapi, na wewe unashindwa kuelewa.
Na
Hapa Baraka kuna wasanii wazuri wengi sana, na Uvira wanawazidi hapa. Mimi ninaweza nikasema hapa Uvira hakuna wasanii wa kushinda hapa Baraka.
Sawa, labda tofautisha wasanii wawili wa Baraka na hapa. Unaweza kusema ni msanii yupi hapa Baraka ambaye anafanya vizuri sana kuliko wasanii wa Uvira?
Msanii peke yake anafanya vizuri hapa, tukiangalia Drama Boy anafanya vizuri sana.
Ila Drama anafanya vizuri, wanasema ni hapa hivi hata Alweba hawamjui. So kauli kama hizo upande wa mashabiki unakuwa unazisikia aje, na kwa nini nyimbo za Baraka huwa zinaishia hapa hivi? Drama ni msanii ambaye anajitahidi, ndio anaenda Burundi, anafanya kazi tofauti na wasanii wengine na kazi haziendi. Sijui ni ugumu upi, promotion au nini?
Ndugu yangu, mziki wa Baraka naweza nikazungumzia vipengele viwili ama vitatu ambavyo vinafanya mziki wa Baraka unafeli. Pointi ya kwanza ni viongozi wa mziki wa Baraka, ndo Baraka Flavor, ndo Zacha
Baraka Flava. Kuna huyu Zecha, kama ndo Zecha aliachiwa Puvare na Pasia Rashid ndo alikuwa akatoka akaingia Zecha za fresh fresh.
Pasia Rashidi ndio. Yeah. Ukiangalia kiongozi wa Baraka Flavor, mimi natia uongozi wote. Simwangalii Zacha, lakini tukiangalia Baraka Flavor tunamwangalia Zacha direct. Sasa Zacha tukiangalia uongozi unatuma mziki wa hapa unafeli sana, kwa sababu hawatilii mziki kuwa nguvu, hawaufanyi kama kazi.
Kiaje? Yaani mziki haufanyi kama kazi. Yes.
Hivi ukitizama wenzetu wa Uvira hapa kina Belami Muka, kina Mr. Gavi banaingiza par mois hela mu YouTube na ma platform zote, anaingiza hata dala 300.
Na tukiachana na hivyo, watu ambao wanafanya wale wa jamaa Uvira wawe nguvu upande wa promotion ni hapa Fizi.
Ni hapa Fizi.
Sasa ukiangalia kwa nini DMS naye asisupport vijana akimchukua drama akina nani na nani, ila inaonekana katikati kuna mabifu bifu fulani hivi ambayo inasababisha mziki wetu uwe na mablockage usiende out. Kuna wasanii wengi wa Kibembe wako nje ya huku na kule. Sijui hilo nalo pia wewe kama vile producer umeshakaa chini ama unaweza kuwa na idea ipi kidogo kwa wale ambao wanakufuata wakusikie ili kidogo kutafuta suluhisho ya hili jambo. Litawezekana kweli?
Unaona nini DMS, eh? Hii mziki ni biashara, kitu cha kwanza. Mziki ni biashara. DMS kama alijifunza kufanya promotion, alijigundua kama hivi naweza nikafanya biashara ili na mimi nipatie hapa. Na sisi waimbaji au si ma producers tuko nafanya ni biashara. Kwa hiyo mziki ni biashara. Sasa mtu kama DMS hawezi akafanya kazi ya promotion aikufanyie bure. Inatakiwa ulipe. Hata na wewe unakuja hapa, mimi natakiwa nikulipe ndugu yangu, nikulipe kwa sababu yenyewe unanifanyia ni promotion. Tunaangalia na wewe ukikuja kwenye mziki unaangalia, acha nimpatie huyu naye moja mbili tatu, huyu naye wa kunifanyia promotion, acha na mimi nimpatie moja mbili tatu, juu tufanye kazi nzuri.
Kawaida. Ili kazi iende. Na
Sasa watu wa Uvira wenyewe washajigundua, washajua kama ewa ni mziki hapa ni hivi, inabidi hela.
hapa wasanii wanalialia sana. Msanii ukimtokea na kuonesha kwamba Defa yuko hivi na hivi, labda tuachane na hiyo. Sijui tukiangalia wanakuambia mkono wa kushoto tunamweka Works, mkono wa kulia huku Chidi, nyuma mgongo huku Dadi, mbele yako huku tunamweka Napi. Yaani ndio unazungukwa na maproducer wanne ambao washafanya kazi ambao uliwakuta wako kwenye industry hapa Baraka.
Yeah.
Haiwezi kuwa labda kupitia kwenye mkono wao ile uliwakuta wao ni mazebesi wanaiti kama kila mmoja na iti yake hapa, mwasanii wakubwa. Sijui mwao wote unahisi ni yupi ambaye kidogo hawezi akakusumbua kwa lolote lile, hata mkipewa nyimbo moja huyu ufanye beat, unafanye beat, sound ile ile moja tu, mwangalie naye atatoka mkali na beat yani atatoka vizuri. Yupi hawezi kufinya wale wote wanne ambao nimekuwekea hapa? Na yupi anafanya kisasa sana na nani angali kwenye zile mitindo ya kizamani?
Bro, kwa hao ma producers, mtu ambaye namkubali aliwahi hata kunifundisha na mimi ni Wex. Wex?
Mbona Works anasema Dadi ni mkali kuliko yeye?
Bro. Hapo labda yeye anasema hivyo. Unaona mtu ajionagi.
Machine.
Oi.
Wewe huwezi kuamini. Unajua kwa nini? Kila Mkristo anaamini mchungaji wake ndo wa ukweli na dini yake, imani yake ndio itamfikisha kwa Mungu. Muislamu naye anaamini hivyo hivyo, imani yake ndio itamfikisha. Sasa wewe huwezi kusema kwamba eti Dadi ni mkali, lakini mimi naona Dadi ndio mkali kuliko Works. Sijui wewe unasemaje?
Tukiangalia kwanza vizuri, mtu ambaye anatengeneza ashawahi kutengeneza iti nyingi. Dadi ashawahi kutengeneza iti na Wex ashawahi kutengeneza iti. Lakini tukiangalia iti nyingi Sud Kivu, Wex anazijaza.
Yeah.
Na ukiangalia ukitizama Wex vizuri, aliwahi hii nyimbo ya Sadibaba inatoka hapa. Iligombaniwa au nani Tanzania.
Tanzania pia na Naola ya Bellamy Boy na Mr. Gave.
Ukiangalia hizo zinaenda mbali. Sasa hauwezi ukamlinganisha mtu anafanya kitu cha hapa hivi na mwenyewe anafanya kitu cha hapa na kinatoka na nje. Bro, huyo ni mkali. Wex nani Dadi aliwahi kumfundisha Wex, ndio maana unakuta nani Wex anakuambia kama mimi namkubali Dadi sana, anafanya kazi nzuri. Mwanafunzi anaweza akawa mkali zaidi kuzidi mwalimu, hivi inawezekana.
Inawezekana ndio unaweza kumfundisha mtu leo akaja kuwa rais kesho.
Yeah. Akaja kwa sababu inawezekana. Mie njia zenye nitatembelea nisha kujua we mwalimu wangu unatembelea hivi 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 na unaishia hivi.
Na unaishia hivi.
Sasa ijapokuwa wanasemaga seme Koffi alisema ngangata forme mwana na ye atikala kana sekele moko tomi bale ya pona ye moko.
Mwana na moko.
Lakini mwanafunzi wewe ushanifundisha, ushanipatia ujuzi wako. Mimi naweza nikapita tena hivi napata mwingine ujuzi nikiuchanganya hivi. Bro, nitakuwa niko moto vibaya sana.
Labda sasa hivi toka ufikie Baraka ni ngoma ngapi 1000 ambazo umefanya hapa na wasanii wa hapa, na changamoto ipi unaona kule sehemu ulipotoka na hapa kuhusu wasanii kukulipa na mambo mengine?
Ya changamoto nilizopata hapa na kazi hapa. Kazi hapa kwanza ni nzuri. Hapa kuna wasanii hata wa pembeni wanakuja, wanasikia kazi wanasema hapa tunafanya ki international. Alafu nao wanajiuliza swali, kwa nini miziki hapa haitoki? Tulikuwa natumika na Adams pale Fizi Empire, tuliwahi kutengeneza hata hit song moja.
Ndo natiaga tulitengenezaga hit song moja hii ya Bob Johnson Anyokwa, nimetumiaga pale kwa kupiga tu ni beat tu. Pale Fizi hapa nilikuwa kwa kupiga tu ni beat, Ada ana mix, anafanya mixer. Ndo kazi tulikuwa.
Ada ametengeneza ngoma nyingi sana hivyo, Batalia nayo pia licha kwamba haijatoka, kumbe The Machine ndo alifanya ile kazi.
Ewa na The Machine ndo alifanya beat tu. Sijitaki kwa mi bado nilikuwa sijaoa na sijaoa, lakini niliwahi kupana mimba ila bado sijaoa.
Mdogo sana, hujaoa lakini. Yaani hivyo ni baba wa mtoto.
Yeah. Niko baba wa mtoto ila bado mi sijaoa.
Labda kwa kumalizia, tumalizie interview yetu. Wanasema kwamba na nyie maproducer pia mnashawishi wasanii kuhama, kuacha mziki wetu wa rumba na kuanza kuigaiga mama piano na kuiga mziki wa East Africa, licha kwamba msanii ndo analeta chorus, anakuambia producer, mimi nataka tufanye kazi ya hivi na hivi na hivi, ila unasikia producer, achana na hiyo, fanya mapiano nje kwa muiti, fanya mapiano nje kwa. So ni kitu ambacho tunashindwa kuelewa kwa nini wasanii hapa tunapenda makopi kopi, tunaiga sana East Africa kuliko kujitafuta tufanye rumba, tufanye muziki wa Kikongomani, aidha tufanye muziki wa kimataifa ionekane tu ni Kikongo pia.
Bro, hivi ukiangalia mziki mzuri uko Nigeria ndugu yangu. Mimi kwanza, mimi kwa kuiga, mimi napendaga mtu wa kuiga sana. Mtu hawezi kuwa bila kuiga. Unabidi uangalie mtu fulani alifanya kitu gani ili na wewe ufanye kitu tofauti kufatana na jinsi yeye amefanya. Yeye akifanya hivi, wewe unaangalia huyu alifanya hivi, alifanya moja, mimi nafanya tatu. Ukiangalia mziki wa kimataifa sasa hivi ni mziki wa Nigeria. Wa Nigeria wanabana ulimwengu saa hizi. Na ulimwengu wote unatazamia Nigeria. Unatazamia mziki wa Nigeria. Sasa msanii kuiga kufanya mziki wa Kikongo, hapo nitakuona kama wapi. Ukiangalia hata wakina Fally wanahama wanafanya mziki ule kule wa kisasa. Unasikia ma trap gang, sio mziki wa Kikongo sana. Anahama anatoka. Ukiangalia hata na huyu mzee nani Koffi, ndo wazee wa Mkongo, alienda piga featuring na nani na huyu ndo nani Davido.
Davido.
Unatoka kwa sababu aliangalia, anaangalia future. Hata ukiangalia Chris Brown anatoka Marekani kule anakuja kufanya
Vitu Kongo vilikuwa tuliona kwa Fally sana ndio anavifanya pale, ila sasa hivi naona wanakuwa na labda kwa kumalizia, unajua sasa hivi mzungu ameshamaliza, mzungu aishamaliza kwa kila jambo lile.
na wazee ndo
Hata unaweza kuwa uko state uko wapi na ukafanya track na Machine King hapa Baraka kupitia tu mtandao. Basi kwa kumalizia malizia, labda Sound of Fizi pale, taarifa tunafanyaje, publicité, mixage, beat, prise de son na kadhalika pale.
ya ukiangalia ukitizama pale vizuri tunatia namba moja chanson gospel ni $50.
Namba moja ile pale.
Hiyo ni kwa sababu ya kulea watu wa hapa nyumbani, lakini ukiangalia pembeni wanafanya bei kubwa tofauti na hii.
Kwa hapa tu nyumbani. Ukiangalia pale pia.
Pale ni $50 pale tukiangalia
Naona umesema wasanii hapo wanalialia sana. Sasa tukigusia nje pia, mtu ambaye anaweza kuwa yuko nje kusema afanye track hapa, kwa sababu nasema hii ni bei ya wasanii wa hapa. Mtu akitoka Bukavu anakuwa tofauti na mtoto wa Fizi. Kwa wasanii kutoka Bukavu, Uvira na kadhalika, nao wanalipa ngapi? Au ni ile ile taarifa moja tu hakuna kubadilika?
kufatana na gisi tuliona watu wa hapa nyumbani tuwalee hivyo, na mtu wa nje tunaweza tukamlea hivyo hivyo pia.
Basi nikupe nafasi dakika moja tu ya kumalizia kukosoa wale wasiojielewa kwenye industry. Maana umesema viongozi wa hapa wachukulii mziki kama kazi, na wenza kwa wanachukulia mziki kama kazi wakawa wanakula kwa maslahi yao peke yao, wakasema kwamba kuna vipaji. Kuna viongozi ambao tuliwahi kusikia tu wasanii hapa wakapeleka Tanzania, hizo shauku shauku na baadhi ya vikao Mareshali niweza kuparticipate. Sioni sababu ya kwanza kuziweka bayana kwa sababu tumeshika mic. Ni fani ambayo tulikuwa tunaifanya kitambo sana pale. Yes. Labda kwa kumalizia, ulikuwa na lipi la kuongea na watazamaji ambao wanakufuata kupitia Tito Media TV, tuseme ma sponsor pia na watu mbalimbali ambao wanapenda music na kazi zako The King Machine?
Ya mi naweza nikasema kwanza na washukuru mashabiki na watu wote ambao wanaangalia TV
Tito Media TV yetu. Kiswahili ndio inavyoitwa hivi.
ya Tito Media TV, nawashukuru sana na nawashukuru nyie kukuja kufanya interview na mimi. Naweza nikawaambia masapota wa hapa kwetu na nje ya Baraka wawekeze kwenye mziki. Kweli mumziki mko hela, unaweza ukapata hela. Sio kusema kutoa msanii hapo unampeleka Tanzania ndo msanii atafanya vizuri. Unaweza ukatia msanii hapa unamtoa anaenda akafanya kazi nje au anafanya kazi hapa hapa hivi, itakuwa tu ni kazi ya hapa na msanii atafanya kazi nzuri. Na wewe ukiwekeza hela Hela utaipata one day, utairudisha hiyo hela yako kwa sababu muziki ni kazi.
Wewe tunakuona na Le Padri, wewe na Le Padri mko mkaribu sana. Mbona Padri amevuka Bujumbura huko hatujamwona na gari nini? Kwanza juzi mwambia Le Padri vipi, akaniambia wewe tulia kwanza. Na yuko kimya sana chali yule best yako sana karibu.
Padri yeye mwenyewe kwanza ameachia ngoma hapa punde punde, ukiangalia ukitafuta ukiandika Drama Boy Le Padre
Mashe. Sawa sawa. Ulikuwa nami Rashid Lusambo Brino Mareshar. Nimefika mwisho, tukutane kwenye vipindi vingine. Hii ni Tito Media TV yetu. Asante.